Leo tuko mitaa ya Mburahati Barafu, tumetembelea jogging ya hapa Barafu, jogging ya CCM mtaa Barafu. So leo tunafanya kwa interview na vijana wa hapa ambao wanakimbia kwenye hili jogi. So tuko na madam. Madam, karibu mara moja hapa. So unaitwa nani?
Naitwa Amina Hamisi Kijaji.
Okay, check camera Amina. Ah, huyu Amina Hamisi Kijaji. Amina Hamisi Kijaji. Vipi kuhusu jogi ya jogi yenu, mwendeleo, mafanikio, mlikotoka, mlipo?
Jogging niko poa, mafanikio ni mazuri kama hivi mnavyotuona, tunapendeza kila siku, tuna jezi kila aina. Mambo ni bulbul yani.
Ah, mambo ni ball ball. Vipi
Hatuna baya na wadhamini wetu.
unaambia nini hao ambao hawafanyi mazoezi? Nini washauri ambao mkaa nyumbani afanya mazoezi weekend kama hii hapa?
Napenda kuambia jamani, mazoezi ni afya. Mazoezi yani yanakuweka kwanza mwili unakuwa vizuri, alafu inaondoa maradhi yani, au unakuwa hauna changamoto za maradhi ovyo ovyo. Kwa hiyo mazoezi ni afya.
Kwa hiyo unawashauri waje kufanya mazoezi, jiunge na jogi.
Na washauri waje tuungane kwa pamoja tufanye mazoezi.
Hivi kujiunga na hii jogi yenu kuna gharama yote au mtu anajiunga tu akiamua?
Hakuna gharama yoyote. Jamani, yani sisi yani tunawadhamini. We yani ujio wako tu ndo tunaohitaji. Hakuna gharama ya aina yoyote. Utapewa mavazi, utakunywa chai, mayai, yani hivyo yani. Maji safi, yani soka ndoo.
Metisha sana. Okay, huyo ni mmoja wapo wa watu ambao wanajogi hii hapa ni Madam Amina. So tunaendelea kuongea na wengine. Ah, kuna mwingine namuona hapa. Oh, dada. Karibu dada yangu. Tunamuona mwingine hapa atajitambulisha kwa watu na kusema kwamba yeye ni nani na pia ataongea kuhusu jogi lao. Karibu sana. Tu nani?
Naitwa Sabrina Rajabu.
Ah, Sabina naye ni mmoja wa mmoja jezi ya jogi la Barafu. Naye ni mmoja wao, sio?
Mimi mmoja wao.
Aha, vipi unaonaje kuhusu jogi lenu na nini unashauri watu kuhusu mazoezi?
Jogging ni nzuri, inapendeza. Yaani mimi napenda kuwashauri watu wajiunge na jogging yetu kwa sababu ni bure, utoi hata shilingi 100 yani. Yaani ni wewe mwenyewe tu kuamka asubuhi kuja hapa CCM, unatukuta tuko live. Yaani tunakimbia na kama unavyotuona tunapendeza. Tuna wadhamini wa kutosha, tunabadilisha jenzi kama unavyotuona. Yaani tunapendeza. Tunakunywa chai. Sio chai ya rangi, chai ya maziwa hivyo. Chai ya maziwa, mayai, sambusa jamani. Yaani ni wewe mwenyewe tu kuja hapa au utoi hata shilingi 100, unajiunga bure. Yaani nasemaje? Ambao mnalala nyumbani, mje kufanya mazoezi. Mazoezi ni afya, yanasaidia. Yaani ukiwa unafanya mazoezi mwili wako unakuwa strong. Yaani huwezi kupata magonjwa gonjwa ajabu ajabu. Mimi ambaye nakimbia asubuhi na wewe unalala nyumbani, yaani tuko tofauti. Yaani mimi mwili wangu unachangamka muda wote, lakini wewe ndo saizi unaamka. Oya, nakupa pole. Pole.
Ha, safi sana. Sasa nataka kujua ratiba ya mazoezi mnakimbia kila lini?
Sisi hapa mazoezi yetu ni kila Jumapili. Saa 12 kamili unakuwa umefika eneo la tukio. Basi tunaanza mazoezi, tunakimbia na watu wazima, yani sio wadogodogo tupu. Kuna wababa, kuna wamama, kuna watoto, kuna wasichana, kuna wavulana. Tuna watu wazima kabisa wa kutosha, wabibi na wababu. Kwa hiyo tunaomba mjiunge na jogging yetu, karibuni, ni bure. Yani njooni kwa wingi. Mburahati hatuna baya.
Mashallah, mashallah. Huyo ni mmoja wa wanajogi. Sasa tuna balance gender hapa. Pia tutaongea na mwingine hapa, blaza hapa. Blaza njoo tutambulishe mmoja tuone nani. Naona umependeza kwenye jezi yako hapa, unyama ni mwingi sana. Mashallah, mashallah. So jina lako nani bro?
Kwa majina naitwa Bakari Haji Bakari aka wananiita Kipe.
Ha, sasa dogo Kipe. Ah, vipi wewe nimeona ulikuwa unaimbisha pale muda fulani hivi. Wewe naona watu uko wanarusha na jogi. Vipi kuhusu ili kukimbia na huku naimba ile? Wewe vipi na kuasili ile issue?
Ile tukiwa tunakimbia afu huku tunaimba tunaleta hamasa. Yaani tunaleta hamasa, watu wanaitikia, inakuwa vizuri sana katika jogging.
Ah, na zile nyimbo unakuwa umezitunga wewe au ni freestyle pale pale au ndio ile zinakuja tu kama upepo?
Zinakuja tu kama upepo, watu wanapenda wanavyoimba. Kwa hiyo so fresh tu.
Ushae kuimba kwenye jogi afu watu akawa waitikii?
Hapana, nikiimbaga watu wanaitikiaga na wanapenda sana.
Wewe ndio msanii wao mkubwa.
Yeah, my name is Kipe.
Ha. Basi bwana, vipi kuhusu jogi yako unaionaje na watu unawaambiaje kuhusu kujiunga na jogi yenu?
Jogging yetu ipo fresh na anayetaka na aje, tupo fresh kabisa jogging yetu.
Ala.
Yeah.
Mnafuu wadhamini.
Ndio.
Mashallah, mashallah. Huyo ni Dogo Kipe, pia ndo mwimbishaji wa jogi, ndo msanii wao ambaye ndo anarusha. So kuna watu ndio watu ni kibao, yani jogi watu kibao kama 500 hivi. Huyo ni mwingine mmoja wapo atafika kutambulisha hapa na pia tutamsikia anasemaje kuhusu jogi lao. Yo madam. Unaitwa nani?
Naitwa Najma.
Najma.
Eh.
Nilikuona pale kuna kukimbia unarusha miguu kule miguu huko, vipi ile vibe unatoa wapi? Au ndo Kipe na kurusha?
Kipe anarusha.
Ndio Kipe.
Eh.
Amkubali sana.
Eh.
So wewe vipi kuhusu kukimbia? Ni mtu fulani mkono amekimbia alafu ukabaki nyuma kwa unatembea, ulichoka au ndo mizuka yenyewe?
Yaani nimechoka, pumzi kidogo ilikata.
Wewe ni mkongwe kwenye jogi?
Eh.
Uko muda huu miaka yote?
Eh.
Ala. Vipi kuhusu watu ambao hawafanyi mazoezi, unashauri kitu gani?
Na washauri waje kwa wingi na naitaka haja, hamna mtu anayekatazwa kuja.
Aha, unahamasisha wenzio waje au ndo waambiaje?
Nahamasisha.
Mashallah, mashallah. Huyu bwana nilimuona akachoka sana hata anakimbia. So huyu ni mmoja wapo ambaye anakimbia kwenye jogi. So asante kwa muda wako eh. Asante kwa your time. So wako wengi ambao wana nini? Wako wengi ambao walikimbia. Kuna mmoja huyu hapa, huyu mwana alikuwa na kibendera. Mwanangu ni askari, mwana tunafanya kama askari fulani hivi.
Ya, mimi ni poti bwana JKT na nimevutiwa sana na hii jogging.
Ah, kwa hiyo umejiunga na jogi ikiwa kama
Kama mwanajeshi, kama askari pia kwenye hii jogging, na napenda kuambia wengine ambao wapo tu wafanye mazoezi wahudhurie katika jogging. Jogging ni nzuri na ina maandalizi mazuri na pia inaleta afya kwako wewe pamoja na jamii pia inavyokuona unafanya mazoezi kama vile inakuwa inahamasisha pia.
Ah, sasa bro, wewe nilikuona na kibendera mbele. Vipi ile elimu ya kuongoza magari unayo au ndo experience kwa kama mimi ndo mingi kwenye jogi yenu?
Jogging yetu kama nilivyokuambia na maandalizi. Kwa hiyo pia mimi kwa kibendera mbele pia niliandaliwa. Kwa hiyo kwetu sisi yani pani kila kitu tumejipanga, yani sio kwamba ninakuja tu vile. Hapana, mtu wa kawaida huwezi ukawa unaongoza magari kama vile. Kwa hiyo tuna darasa katika jogging yetu, tunapewa darasa jinsi ya kuongoza magari, jinsi ya kuongoza jogging yetu ukiwa mbele.
Aha. Nini unawashauri wale ambao hawafanyi mazoezi wa kuimbana wamekaa tu nini?
Na ushauri wangu mimi ni kwamba waje kufanya mazoezi kwa sababu mazoezi ni afya na mazoezi hujenga mwili kama unavyojua ndugu mtangazaji. Unapokaa tu hivi unakuwa unakaribisha magonjwa mengi. Kwa hiyo unapofanya mazoezi inakuwa inaepusha hata yale maradhi ya ajabu ajabu.
Mimi nimependa sana mwanangu kwa sababu kuna time fulani hivi unaona kama gari liko inakuja kasi hivi ukataka kujipunch mwenyewe ile.
Yale yote mafunzo katika jogging yetu hii ya barafu hii.
Safi sana. Sema sasa kwa kununulia reflector, waambie wadhamini wenu waone reflector mko wanatembea yale maana inakuwa asubuhi mapema sana. Sasa ukiwa unatembea, ushauri wangu, ukiwa unatembea kama vile muda mwingine unakuwa mtu hawezi kukuona kwa mbali. Kwa hiyo muongee na wadhamini wenu mmoja wanunulie hata reflector fulani hivi mwa mnawaka kidogo mnatisha.
Sawa, hilo lipo, yani hilo lipo ndani ya uwezo wa wadhamini wetu kwa sababu hawashindi chochote. Kama mimi na jezi hii hapa, jezi ya tatu, ile ya mwanzo.
Hii nyingine.
Hii nyingine tena jezi ya tatu hii. Napewa leo kwa sababu ile ya mwanzo ile ilichanika, nikamwambia bwana bosi ile jezi ya mwanzo kidogo imechakaa, kwa nahitaji jezi nyingine, nikapewa jezi hapa hii ya tatu hii.
Aha. Basi sawa, mtimu wangu mche sana. Naona timu ni hii jogi ni ya kibabe na nyie ni wababe. Fresh kwa muda wako mwanangu, nashukuru sana mwanangu. Ciao. Oh, kuna mwingine amefanya katisha hapa. Huyu nimeona akiwa anaimba anataka kupaa juu. Alo, jina lako nani?
Naitwa Chichi.
Chichi.
Eh.
Kwa muda una kama unaimbishaga hivi, afu kama vile leo hujaimbisha hivi.
Ah, hamna, si unajua siku moja moja waimbaji tukiwa wengi unampa mwenzako nafasi.
Ah, mko wengi.
Eh, tuko wengi sana waimbaji.
Full package.
Yaani full package, full mtoto. Yaani kila mtu anajisikia kuimba anaimba. Kama una sauti ya kuimbia wewe imba, hamna mtu anayekukataza, ni wewe tu.
Ah, lakini nyie mnaoimbisha kwenye jogi yenu, ina maana mnapanga utaratibu wenu kwamba wiki hii anaimbisha huyu, wiki ijayo huyu, au mnapanga huyu, au ni mtu tu anaamua tu aimbe?
Hapana, tuna utaratibu. Kama wiki hii akiimba Dogo Kipe, wiki ijayo ataimba Sula, wiki ijayo ataimba Pablo, wiki ijayo ataimba Chichi. Yaani tunaenda kiratiba, maana kila mtu anahitaji kupumzika. So huwezi ukawa unaimba kila wiki, kila wiki unaimba wewe. Haiwezekani hivyo, lazima kila mtu apate nafasi ya kuimba.
Ese jogi la kibabe sana hili, sababu jogi hili lina mipango mingi, yani kina full maratiba, full manini, yani nimependa kikweli. So nini naambia watu ambao leo hawaji hapa kufanya mazoezi na wamekaa nyumbani tu?
Kwa wale waliokaa nyumbani, wakina mama, wa baba, watoto, na washauri jamani, Jumapili ijayo mje kwenye jogging yetu. Kwanza mazoezi ni afya kama tunavyojua. Pia mazoezi yanapunguza kitambi. Tuna mwenyekiti wetu hapa anaitwa Idi Kitango. Alikuwa na kitambi lakini sasa hivi kinaanza kupungua mdogo mdogo. Wewe mama, kaka, mjomba, shangazi, hebu njoo ukimbie mwili uwe mwepesi. Unaona mimi nilipokuwa mdogo mdogo. Yaani hapa nikitaka kuruka naruka, nikitaka kufanya nini nafanya. Lakini mwenzangu na mimi unalala nyumbani, huwezi ukaja kushindana na mimi kukimbia kutoka hapa hata Manzese. Nitakushinda tu. Hebu njoo kwenye mazoezi, tujeni wote, tuje kucheza, turuke, tukimbie, tuimbe. Huku ni raha. Jezi za kila aina, kila unachotaka unakipata. Wewe tu na miguu yako.
Mashallah, mashallah. Hatari.
Shekhe. Sasa mimi nadhani naomba nimeshukuru kwa muda wako, nimefurahia, umeongea vizuri sana, watu watakuja. Najua mpaka next week watu watakuja wengi sana kukimbia na nyie. Asante sana Chichi. Okay. So hatukuishia hapa tu, pia tukaongea na baadhi ya viongozi wa jogi wakubwa, achana na hao wa scout na wasanii, pia kuna viongozi wakubwa, kuna mwenyekiti wa jogi, katibu wa jogi na bosi wa jogi wenyewe. Tuko na bosi wa hii jogging. Huyu bwana ndo CEO wa hii jogi. Kuna wadhamini wa jogi afu kuna CEO ambao huyu ndo mtendaji mkuu wa hii jogi. Yaani ndio kila kitu kwenye hii jogi yao. So bwana tu nani?
Idd Hamisi.
Idd Hamisi.
Naam.
Idd Hamisi, nimeona ukiwa unakimbiaga mbele kabisa kwenye jogi, alafu mwili wako na mazoezi kama vile vitu tofauti. Vipi unaweza kuwini unakimbia kama bibo wapi? Unaweza vipi ile pumzi inatolea wapi?
Kwanza we mwenyewe kwanza ukiri kwamba niko kwenye mazoezi. Yaani ukiri nafsi yako kimoyo kwamba mimi nakiri kwamba nataka nifanye mazoezi nitoe sumu mwilini. Utafanikiwa. Siri moja kubwa kwanza ni kukiri mwenyewe kinafsi na ujitume. Na mimi ni mwepesi sana. Yaani hii unavyoona tu mwili na nini nakula sana kwa sababu napenda fanya mazoezi na kula.
Kama nimesikia watu wanaongea kwamba walikuwa safarini muudi jana usiku, pia usiku huo leo asubuhi umejiunga jogi yako, umekimbia vijana wako. Nimeona kabisa kwamba kuna moyo fulani ambao umeonyesha kwenye jogi yako hii. Na pia nimesikia wakisema kwamba huwa unawapikia kila siku chai hapa. Sasa nataka kujua ile pesa ndio kwa mdhamini au wewe mwenyewe tu matako yako ama kuwapikia?
Unajua kila kitu kujitolea ni moyo. Na ukitoa unapata kingine. Mimi ni mfanya biashara. Na kama ni mfanya biashara kwamba nikitoa biashara yangu inaenda vizuri kumoja kama sadaka. Kwa hiyo ni moja kwamba napenda kusupport jogging, sawa, kwa ajili ya afya na kusupport mtu. Sawa, unajua unaposupport wewe kwa ajili ya afya yako kwanza unapata thawabu kwa Mungu. La pili kwamba ni kutoa ni moyo. Unaweza ukawa nacho lakini usitoe. Lakini mimi nina moyo wa kutoa. Na hii nimetoa mfukoni mwangu, sio kwa ajili ya mtu kutoa hapa.
Kwa ile chai unawapikia vijana wako asubuhi, maziwa nini ni mfukoni kwako mwenyewe.
Ile ni hamasa mojawapo.
I say huu ni moyo mkubwa sana ambao na watu wachache sana watu kwa aina hii. Mungu awabariki sana, endelea kuishi maisha mazuri. Sema sasa mheshimiwa, Nimeona una jezi kama package tatu hivi.
Naam. Naam.
No, tatu si sita hivi, zote ni za wadhamini au zingine wewe mwenyewe mjiongeza na kuzinunua kama CEO wa hii jog?
Mbili za wadhamini. Nne nimenunua mwenyewe kwa pesa yangu.
Pesa yako.
Unajua kwa sababu gani unapoanzisha jogging watu wengi wenye busara na fikra na kuona mbali huwa kwamba nao wanatoa hamasa na kusapoti watu. Na watu kama mimi nawahitaji wengine wajitokeze kwa ajili ya kuisupport jogging. Unajua unapoisupport jogging hata sisi nao unapata baraka. Na inakuwa ni morali mojawapo. Kwa hiyo nakaribisha kila mtu ambaye anakuwa na nia kuisupport jogging basi aje aisupport jogging. Jogging ni bora zaidi kwa sababu unatoa sumu mwilini, unajenga afya vizuri, sawa, na unapata nguvu na unakuwa mwepesi katika mwili. Unakimbia na pressure na maradhi mengine yote yanaweza kutoka. Kwa hiyo ninachosema kwamba njoeni jogging kwa afya yako.
Sasa unajua wewe ni mwenyekiti wa chama cha CCM, umeona hapo CCM Barafu. Sasa nataka kujua hii jogi ni kwa ajili ya wanachama wako tu wa mtaa wako Barafu wa CCM, au hii jogi pia ni kwa mtu yeyote ambaye anataka kuja kujiunga tu, au jogi haihusiki na chama?
Kwanza mimi nashukuru sana kwa kuniuliza kitu kama hiko. Kweli mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini chama ina protocol yake. Yaani protocol ya chama inaanzia kwenye vikao. Sekretarieti inakuja kamati ya siasa. Lakini hii jogging haijaenda sekretarieti ya kamati ya siasa. Kwa mantikio hii jogging sio ya chama. Chama ina protocol zake na taratibu zake za chama. Chama ni taratibu, kanuni na katiba. Sawa, ndio chama. Sasa hii haijafika kwenye taratibu ya kanuni. Hii ni mimi mwenyewe ubunifu wangu kwamba wananchi, unaweza kuona ubunifu mojawapo kwamba wananchi, sawa, katika mimi mwenyewe binafsi nataka nikimbie nitoe sumu nyingine hapa ninapoishi na watu, baki ya chama na niko kwenye jamii. Sasa jamii nitakuboresha vipi kwenye jamii? Japokuwa nina kofia ambayo ya chama, lakini nitakuboresha nini jamii? Waone jamii naifanyia nini? Jamii ina vyama vingi. Ninapozungumza jamii ina vyama vingi. Kwa hiyo hivi vyama viko na tofauti. Na mimi hapa nilipo jogging hii sichagui chama. Chama chote kije kushiriki jogging. Ila ninasema kwamba kwa ajili ya afya ya mtu. Mwana Mburahati, mwana Kinondoni, njoo kwa ajili ya afya ya jogging. Kwa hiyo hii ni jamii ambayo naishi nayo vipi, tunashirikiana vipi kijamii. Kwa hiyo jogging tunakuja moja ya mahusiano ya kijamii. Ndio kusudio kubwa ya kuunda jamii. Na si hii peke yake tu, hata rede ipo. Ukisikia mama msijana unaweza kucheza rede, wewe njoo kwenye rede ufanye vitu vyako uonekane.
Aha, ina maana kuna hii jogi afu kuna lede pia. Yote ni michezo.
Rede ipo, naam, rede ipo, imeanzishwa rede, na hii rede tunataka tu bado hatujapata mfadhili. Na kama
Hiyo lede ipo chini ya chama au chini yako kama ilivyokuwa jogi?
yo rede nimezungumza chama kina utaratibu. Ukizungumza chama ina utaratibu. Hata mimi mwenyekiti nimepatikana katika chama kwa utaratibu wa kujaza fomu, maombi, muda uliopofika, sawa, nikachaguliwa mkutano mkuu, ndio nikashinda, ndio nikawa mwenyekiti. Siwezi nikaja nikasema mimi mwenyekiti wa chama, kuna taratibu zake. Kwa hiyo hii jogging haikufika kwenye taratibu za chama.
Naongelea lede. Lede kama ilivyokuwa system ya jogi au lede nao ipo kichama?
Rede ipo kichama.
Nao kama ilivyokuwa jogi.
Iko kama jogging.
Sasa kuna mwananchi wako mwingine huko mtaani huenda akawa ana kila siku anaona kama mnakimbia, lakini hajui aanze vipi kuingia, anatamani hajui vipi ataingia kwenye hii jogi yako. Wewe unamwambia nini?
Kwanza nachosema kwamba njoo kwa ajili ya afya yako. Uje ufanye mazoezi kwa ajili ya kutoa sumu na kukaribisha, na hakuna pingamizi yoyote na hakuna ada yoyote.
Aha.
Njoo kwa ajili yako, mimi nitasapoti wewe, nitakupa hamasa ili ujisikie unakuja kwenye. Nitakuandalia ndizi, tikiti maji, kama ipo chai, maji yapo, ile nitakupa hamasa wewe ujue kwamba afya yako unapochama unywe maji, toke sumu, tukimbie upate ndizi, tikiti maji, chai, ile ni kusapoti wewe, kukupa morali kwa ajili ya kuja. Lakini hasa kabisa utambue mazoezi si lazima vitu hivi viwepo. Kwanza wewe mwenyewe kwanza uje kutoa sumu mwilini kwa ajili ya afya yako.
Kuna kijana wako katoka hapa sasa hivi tulikuwa tunaongea naye, akasema kwamba yeye ni mtu wa itifaki, wa bendera. Pia akanambia kwamba mnawapaga darasa humu ndani. Sasa sijui huyo mwalimu wa unamlipa wewe ambaye anafundisha hao vijana wako ambao wa bendera wale, au mwalimu ambao tumemchukua kwenye hao vijana wako hao?
Wa jogging rede.
Jogi mmoja akaniambia anaitwa Pablo kama sikosei. Akanambia alikuwa anamuona na bendera hivi mbele. Akanambia kwamba wao wa bendera mnapaga elimu humu ndani. Sasa sijajua ile elimu mnayowapa kuna mwalimu ambaye amemkodisha kutoka juu ambaye wa itifaki au ni wao wenyewe tu wanajua kama sana wanaelekezana zile sheria na taratibu za barabarani.
Sawa, kwanza nampongeza huyu kijana. Kijana yuko maili sana. Alafu ana moyo sana. Kijana ambaye mtu ambaye hata mimi mwenyewe binafsi nimetoka kumshiba sana. Huyu kijana yeye mwenyewe baada ya kuisupport jogging akaja. Mimi nilikuwa sielewi kama inatakiwa ziwe bendera, lakini yeye ndo akanihamasisha. Bwana, kwa tahadhari ya barabarani, kwa ajili ya usalama wa watu, kwa ajili ya usalama na nini, bendera ni muhimu. Yaani ni mtu ambaye ana upeo mkubwa na ni mtu mahiri. Sawa, ambaye ananipa morali hata mimi ninapomuona kwenye jogging huwa najisikia faraja anapokuwepo yeye, kwa sababu ana hamasa kubwa. Sawa, na kweli bendera tumetengeneza bendera, na bendera yeye yupo, si mlipi, kajitolea na anatumia mfukoni mwake kutengeneza bendera. Anatumia kuisupport jogging kwa ajili ya bendera, na yeye ndio mshikaji wa bendera. Kwa hiyo ni mtu mahiri, nampongeza kwa hilo. Nampongeza sana. Na kama hao vijana nitawapata kama saba kama yeye Plabo, basi mimi nafikiri tutafika mbali sana.
Basi sawa, mwenyekiti nikushukuru sana na asante kwa muda wako, tutaonana muda mwingine. Nadhani jogi hata mimi nitajiunga sasa, wewe unashawishika kujiunga. Na uzuri wake mna vitu vizuri sana kwenye jogi yenu, nimeona hapa.
Nataka kusema neno kitu kimoja. Kwanza nashukuru wewe kujiunga, njoo utoe upunguze kitambi hiki, kwa sababu kitambi chako kimekuwa kikubwa sana, punguza sana kula. Hiyo la kwanza. Nashukuru sana kwa kunitembelea leo, lakini ninachokueleza kikubwa zaidi ukishike leo. Jogging kwa ajili ya afya yako. Yoyote unataka kuja kufanya mazoezi kwa ajili ya afya, njoo, karibu, tukaribie, tukimbie pamoja. Asante sana.
La mwisho kabla kuondoka. Kuna habari chini nimesikia kwamba hii jogi pia inatumika kisiasa. Wewe unaambia nini watu kuhusu jogi yako?
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Nikueleze kitu kimoja, ufahamu. Hii napenda sana kusema kabisa, ufahamu ni kitu muhimu sana. Hii jogging haipigi kura. Sawa, na hii jogging haipo kisiasa. Sijaanzisha jogging kisiasa. Ilianza kabla ya mchakato wa uchaguzi jogging. Na nikasema kwamba yoyote aje. Kuna wafadhili wengine wanasema bwana, mimi natoa shilingi 100,000 kuisupport wiki hii mbili hizi jogging. Sawa, na hawapo kwa kisiasa. Sawa, eh? Wengine wanasupport jogging, sawa, hawapo kisiasa. Kwa hiyo usiingize hii jogging kwa ajili ya kisiasa. Mimi nitakuwa wewe sio muelewa. Lazima utambue kwanza hii jogging nimeanzisha sio kisiasa na si ya chama. Kwa sababu mimi mwenyekiti wa chama nakimbia. Isiwe kigezo ikawa ni bango kwamba pale mwenyekiti yupo basi inatumika siasa.
Mimi ni mwenyekiti nikikofia, lakini bado nabakia Idi Hamisi Kitango.
Ha.
Maana nabakia kubakia Idi. Unajua kwamba ninapokimbia kwa jogging sikimbii kama chama. Na ndio maana nimeanzisha jogging, kuna mwenyekiti wa jogging, katibu wa jogging au ahusiana na uongozi wa juu. Mimi nikiwepo kwenye jogging ujue kwamba nimekimbia kama Idi. Sipo kama mwenyekiti, lakini kwa sababu natoa hamasa nawe vile vile kama wanachama wapo, viongozi wapo, njoeni, sikatazi mtu.
Basi sawa. Na pia jogi yako hii ina wadhamini wengi sana. Nilisikia mwanzo kabisa nifuatilie jogi yenu, mlimtambulisha mdhamini alikuwa Sabuni. Ndio kama mdhamini wa hii jogi, ni mlezi nadhani. Sasa hizi kuna mwingine anamuona naye anadhamini hii jogi yenu. Mdhamini mkuu wa hii jogi ni nani?
Kwanza mdhamini mkuu ambaye jogging nilianza kumdhamini wa kwanza. Kwanza napenda kumshukuru Bwana Sabuni, Saidi Amiri Sabuni. Huyu Bwana Sabuni baada ya kuianzisha hii jogging alinita na yeye akatoa hamasa. La kwanza tukashirikiana mimi na yeye tukanunua jezi. Yeye akasema jezi, akatoa pesa yake akaenda kununua jezi akatupa. Na akaahidi jogging kufungua, tukaifungua Coco Beach. Baada yeye ni mfanyabiashara. Na baada ya mfanyabiashara huwa anatoka toka, hata ile safari kwenda Coco Beach bado hauwezi ukajua mtu kumforce wakati ile kutoa ni moyo. Na ya pili tukampata mfadhili mwingine ni Bene. Akaja akatupa 100,000 kwa ajili ya hamasa ya jezi tukachukua. Akaja safari hii tukampata mfadhili mwingine, akaja naye akatupa maandalizi ya hii jogging. Sasa hivi amekuja Yenga Class kwa sababu aliombwa na mwenyekiti wa jogging na akaahidi atatoa jezi, na kweli nashukuru jezi ameleta. Kwa hiyo sisi hatukatai zawadi, hatukatai vifaa. Na vifaa tunavyochukua kwa ajili ya jogging. Jogging wanakimbia mpaka watoto wadogo, sio wapiga kura wote ni jogging. Jogging wengine watu wa 7 au wa 8 tu wapiga kura, lakini hii jogging sio kama ndio itakuwezesha mtu wewe ushinde. Jogging hii jogging usiseme kwamba watu pia jogging ndio wanapiga kura. Hapa kuna watu kama 7 au 6 au 5 ndio wanaokimbia. Kwa hiyo hakuna kampeni tunaifanya, na kama mtu ana nia ya kuisema hii ni kampeni anayofanya, asijasikia na hakuna kampeni. Na anasema kabisa kama atakuja kwa zemela hilo atakuwa mtu amefeli. Lakini nazungumza asiwe na mawazo kwamba mimi niko kwenye jogging basi nikafanya kampeni na bado sijapokea. Nazungumza hivyo kwamba hapa nazungumza kama mwenyekiti kwamba sitakubali mtu kufanya jogging kampeni kwenye jogging. Nasema sitakubali. Sitakubali kufanya jogging kuwa ni kampeni. Njoo jogging kwa ajili ya afya yako, nitakubali. Na tuko pamoja. Na tusijaji jogging mtaniharibia. Nitakosa kusaidiwa jogging, basi nisaidie wewe. Asante sana.
Nashukuru sana mwenyekiti. Asante. Haya bwana. Tuko pia na katibu wa hii jogging Bwana Jacqueline, mama machachari sana, kila aliishia seda. Karibu sana. Tuko na mama machachari sana ambaye nimeona yeye anakimbia na mbwembwe nyingi, lakini aliishia katika kati hapa. Mama unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline Sobo.
Wewe ni nani hapa kwenye hii jogging?
Mimi ni katibu wa jogging ya Barafu.
Katibu. Nimeona unatibu mambo mengi sana hapa, naweza hata wadhamini wewe umeshiriki.
Ndiyo kweli kabisa.
Hongereni sana.
Asante.
Sasa nimeona umekimbia afu umeishia hapa katikati. Pumzi ilikata au ndo mbwembwe?
Amna, sisi tulikuwa tunafanya mikakati na mwenzangu Flaviana, maana turudi mimi na Flaviana. Kwa sababu kulikuwa leo hakuna maji na tulimpigia mheshimiwa hakupokea simu yetu. Kwa hiyo tulirudi kwa ajili ya kufanya maandalizi ya maji. Baadaye tunafika njiani tunasikia kwenye begi simu inaita. Mimi nikamwambia ngoja tuangalie pengine huyo diwani. Basi nikachukua ile simu nikapokea. Diwani akauliza mko wapi? Mimi nikamwambia sisi tuko barabara la Ruanga. Kwa barabara la Ruanga. Mimi nakuja. Baadaye
Samahani kurekebisha kidogo. Useme aliyekuwa diwani. Sio diwani nadhani wewe.
aliyekuwa diwani huyo huyo alikuwa diwani. Kwa hiyo alivyokuja basi sisi tukaona tusifuatie tena swala la maji kwa sababu tushawezeshwa tena. Basi tukarudi tukawa tunaendelea na mazoezi.
Basi na nini unawashauri ambao watu hawaje nyumbani hawataki mazoezi, wamekaa nyumbani na muda kama wamelala, mama kama wewe unakimbia, nini unashauri watu kama hao?
Kwa kweli mimi nawashauri mazoezi ni muhimu kwa ajili ya afya yetu. Hata mimi zamani nadhani watu walikuwa wananiona nilikuwa nimechoka choka. Lakini ninavyopiga mazoezi naona afya yangu inakaa vizuri. Nimeboresha afya kupitia hii jogging. Kwa hiyo nawakaribisha wengi wanaokimbia waendelee kukimbia na wasio kuwepo kwenye mazoezi basi tunawakaribisha, karibuni sana waje kwenye jogging yetu ya Barafu.
Asante sana katibu, kazi yako tunaiona, vijana wanafurahi sana kazi yako unafanyia hapa katibu. Nimeona leo kuna ratibu pale zoezi la kuandika namba za viatu.
Nishakabidhi kwa mfadhili.
Kwa watu watumie viatu sasa hivi.
Wapate viatu na nawakaribisha wafadhili wengine waje. Wasilete maneno tu, waje watufadhili. Sisi tunapokea sehemu zote.
Haya, asante sana mamangu. Okay, hiyo ndio ilikuwepo jogi ya Barafu. Tumeongea na viongozi, tumeongea na wajumbe, tumeongea na vijana ambao wanakimbia kwenye ile jogi. Sa ripota yako ni Sambade Umbo Bravo kutoka RJ Online TV. Ciao.